Karibu mama. Hey, mama. Na si mtu akikuja huwa yapiga simu. Imekuja kuwaje unakuja tu bila taarifa? Wewe hapa na ofisini.
Sijui unakoishi. Imebidi nitafute, nimezunguka nikazunguka nikazunguka. Bahati nzuri najua jina la kampuni yako.
Sawa mama, lakini hivi ungenipata kwa mfano niko meeting, ungefanya nini?
Mwanangu.
Ama usingepata huyo mtu akukuleta huku?
Wambuga. Leo hii naomba Unisikize Wambuga, nisikize.
Mama, mama. Mama, my colleagues, my friends, ona vinavyokaa, ona. Miguu imepasuka. Ah mama.
Kwa hivyo wathamini marafiki zako kushinda mimi mamako.
Si hivyo mama, my friends, my colleagues. Ha?
Wambuga, Unisikize, nataka unisikize.
Ungewapata huku ingekuwa picha gani?
Babako hakukuona. Hajui wewe ni wa aina gani. Hajui nilizaa mtoto wa kike ama wa kiume, maanake aliniacha na mimba ya miezi 3. Na baada ya yeye kufariki nilitupwa nje na familia yake. Wambuga, umekuwa kimumunya waharibikia ukubwani. Nimekulea na vibarua. Wambua, nimekutengeneza kupitia kwa kuuza mapera.
Sawa mama, lakini hapa ni kwa ofisi mama.
Hii miguu unayosema kwamba imepasuka,
Hapa kuji watu hivi hivi mama. Lazima upige simu kwanza.
Simu
Appointment mama.
Yaani paka
Kama ukubwa unanipigia simu, wewe mbona huwezi nipigia simu kanijulisha kama haja?
Wambuga, nikujulisha vipi? Wewe kuja kwako kwenyewe waja vipi? Eh? Hii juzi kama singekuja matangani, singejua kama umefika Taita. Wafika Mwaktau baada ya mtu amefariki Mombasa, ndio uje Mwaktau na matanga, ndio uje. Umesahau? Wambuga, tulikuwa twalala na njaa. Mimi sijasoma nikajitahidi angalau wewe usome upate elimu upate maisha mazuri. Leo hii umekaa hapa. Siwezi nikausahau, maanake mchunga ndio umekulea.
Mchunga?
Nimechukua mchunga kwa mamake Mwang'ombe, nikachukua na nduma na vipande viwili vya miwa na ndizi za kuvumbika. Leo hii mwanangu umekuwa, waniambia mambo ya marafiki. Eh? Umesahau ulikotoka. Eh? Nguo yako ya skuli mimi nilikuwa natoa uzi na ikata nitoe uzi ndio nishone, ili mradi tu nikutengeneze. Leo hii wanaambia marafiki zangu wakikuona watakuchukulia vipi? Ina maana marafiki zako ndio wa muhimu kushinda mimi mamako.
Sawa, imetosha mama.
Eh? Leo umesahau. Umesahau mwanangu. Mimi nimeenda, miguu imepasuka kweli unavyosema. Imepasuka kwa sababu yako. Nimejitahidi kama mzazi. Nimekulea. Leo hii umekuwa, simu zangu ushiki, sina thamani tena, sifai mbele yako. Marafiki ndio wamekuwa watu.
Sawa, achia hapo mama. Achia hapo.
Wacha nikwambie. Sio wataka kuja kwa matanga. Mimi na wewe tukutane matangani. Ngoja nife. Na hata nikifa usije. Usije kwa matanga yangu.
Hapana mama.
Usije.
Hapana mama, acha aishe. Acha nikupelekee kule hotelini ukakunywa chai.
Oh, nenda hotelini tena.
Sawa basi mama.
Kwako nisifike. Kwa sababu nimepasuka miguu.
Wacha nikupeleke nyumbani. Wacha nikupeleke nyumbani mama.
Kwako nisifike kwa sababu sina hadhi ya kufika kwako.
Wacha nikupeleke mama.
Kwako nisifike kwa sababu mimi si wa anga zako.
Acha mama, nitakupeleka nyumbani.
Imetosha.
Nitakupeleka nyumbani mama.
Imetosha, wacha nibebe mchunga wangu na nduma zangu.
Hapana mama.
Wacha niende.
Hapana mama, si nimesema aishe mama, nisamee aishe.